Kwenye maadhimisho ya mwaka huu tunayo kauli mbiu ya mtoto Afrika ya kitaifa. Inasema, zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Huenda tulikuwa hatujasikia, lakini hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu, na kwa mwelekezo wa wizara, kila mkoa, kila halmashauri, leo maadhimisho yanafanyika kila eneo kwa nafasi yao. Kwa hiyo maadhimisho kama haya yanafanywa nchi nzima. Labda pia Mheshimiwa mgeni rasmi utashangaa kwa nini tunaazimisha siku ya mtoto alafu hatuoni watoto hapa. Kama tulivyosema, tumekuweko kwa wiki nzima kwa ajili ya mkutano ambao wana Montessori wanaofanya kila mwaka, na kwa sababu ni walezi, walinzi na watekelezaji wa sheria ya mtoto, wakaona basi na sisi tuwe na jambo letu asubuhi ya leo. Kwa hiyo hii yote ni kuunga juhudi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano chini ya Jemedari Mama Samia, ambaye pia anawekeza sana kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao mwongozo wa programu ya kitaifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, tunaita NMECDP, National Multisectoral Response ama program, kwenye kuangalia na kutekeleza afua zote zinazohusiana na watoto kwa ujumla wazo. Na wana Montessori wamekuwa wakifanya hivyo. Na utaona kwamba kwenye hii programu ya kitaifa angalau serikali ya Mheshimiwa Samia imekusudia kutenga bilioni zaidi ya 400 kwa ajili ya uwekezaji kwenye eneo la mtoto. Kwa hiyo tunaweza kuona namna gani serikali yetu pia inaona ni muhimu sana kuwekeza kwa mtoto. Kwa nini iko hivyo? Dr. Maria Montessori alizungumza na kusema mambo mengi sana juu ya akili ya mtoto, kwamba akili ya mtoto anapozaliwa ni kama sponge tupu. Nafikiri wana Montessori wanafahamu tukizungumza juu ya dhana za akili shalabifu, absorbent mind, na ndio sababu tuna wataalamu wengine ni madaktari wa afya ya akili kama mwenyekiti wetu mstaafu kakangu Cosmas. Kwa hiyo kwenye maendeleo ya binadamu, angalau ubongo wa binadamu kama tulivyosaidiwa na Cosmas kwenye, tulikuwa na session nzuri sana zinazozungumzia masuala ya maendeleo na makuzi, lakini pia kuangalia afya ya akili. Angalau kwa miaka 3 ya kwanza ya maisha tunajua ubongo wa binadamu unakuwa kwa asilimia 80 mpaka 90. Kwa kama tukitaka kupata raia jalabadi, wanasema competence citizen, raia jalabadi, tusipowekeza vizuri kwenye ile miaka ya awali ya mtoto, itakuwa kazi ngumu sana kupata matokeo. Na wanasayansi wanakubali kwamba tukiwekeza vizuri kwenye hiki kipindi cha miaka 3 ya mwanzo ya mtoto, yaani miaka 0 mpaka 3, tunaweza kuwa na matokeo makubwa hata zaidi. Kwa hiyo yote hii ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo makubwa kwenye uwekezaji katika maeneo yote ya mtoto. Kwa hiyo basi, kwa kuzingatia umuhimu huo, ndio sababu wana Montessori pia wanaazimisha siku hii ya mtoto wa Afrika.
Katika siku yetu hii ya leo ya mtoto wa Afrika, tunasema vile vile ulinzi na fursa zipewe vile vile kipaumbele kwa watoto. Tunajua kwamba kuna matukio mengi ambayo tunayasikia kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao hii tunayotumia kwenye simu zetu, vitendo viovu. Basi ulinzi huo ukaimarike. Sasa nikiongea hapa naongea kwa maana ya walezi wale ambao ni wakufunzi, kwa maana ya vyuo na nini, lakini vile vile kuna sehemu nyingine ambayo ni ya wazazi. Wazazi nao wamekuwa bize sana, akienda akimpeleka mwanafunzi shuleni, basi ndio kama suala lake limeisha kwa siku hiyo. Huenda wakakutana siku ya Jumamosi au Jumapili. Na wazazi hao hao wakirudi saa nyingine ili apumzike, unakuta kuna kitu kimoja anakifanyaga, anaacha simu, mtoto achezee game. Yaani kama vile Kumpotezea, yani kana kwamba sio kaniuliza mambo mengine. Sasa mimi katika mambo ambayo kwa kweli ni siyapendi sana ni mzazi kuacha simu kwa mwanao alafu sijui anafanya nini kwenye simu ile. Kwa sababu wewe utajua anacheza game, lakini kuna vitu vingine ambavyo havimuhusu wala hahitaji kuviona wala, lakini mzazi kwa sababu umekuja na umechoka na unaona kwamba umeacha ile simu, basi mtoto wako ameachana na wewe. Si jambo jema. Niwakumbushe wazazi wenzangu, tuachane na tabia hizi. Saa nyingine zinaweza zikawapotosha watoto wetu tukijua kwamba tunawapenda. Lakini kwa ngazi sasa hii ambayo inatumika kufundisha walimu, ambayo tunatumia walimu kufundisha watoto wetu, bado tunaendelea kukumbushana, mtoto wa mwenzio na yeye ni mtoto wako, si mkubwa mwenzako. Mtoto wa mwenzio na wewe ni mtoto wako. Kwa hiyo kama vile ambavyo ungeweza kumtunza mtoto wako na kumuonyesha maadili mema, basi ikawe hivyo hivyo kwa mtoto ambaye unaachiwa pale, ukiendelea kumfundisha na kumwelekeza katika maadili mema.
Montessori Community of Tanzania ikiwa ni mdau mkubwa katika masuala ya elimu toka 1997. Kwa kweli tunajivunia leo kuwa sehemu ya moja ya siku muhimu ya mtoto wa Afrika ambayo tunasherehekea, ingawa tunafunga kilele pia cha kongamano letu la miaka 26. Tunasema kwamba sisi mtoto ni kwanza, mtoto malezi na makuzi maendeleo ya awali ni muhimu sana katika maisha ya binadamu ya baadaye, na tunataka tuhakikishe kwamba malezi ya watoto Tanzania yanakuwa ni yale ya kumwandaa mtoto kuweza kujitegemea, kuthubutu na kusimama sawasawa katika nafasi zao katika jamii zetu kwa hapo baadaye. Kwa Montessori Community of Tanzania, lengo letu kubwa ni kuendelea kuisambaza hii mbinu Tanzania, lakini kwa ajili ya watoto wa Kiafrika. Na mbinu hii inafanya kazi au inamfundisha mtoto kulingana na mazingira yetu ya Kiafrika, tukizingatia tamaduni zetu na mila zetu, ili mtoto huyu atakapokuwa mkubwa aweze kusimama sawasawa na kutetea haki za Watanzania. Kwa leo kama tunahitimisha kilele cha Montessori kongamano la 26, tunasema mtoto kwanza, lakini tunasema tunamthamini na tunamlinda na tutaendelea kumtetea katika mazingira yake ya kielimu.